Leo nataka nikwambie kitu kimoja hapa, mtu wa Mungu, na kitu hichi kikusaidie kwenye process nzima ya maisha ya wokovu na maisha ya kumjua Mungu, lakini pia na safari yako ya kuelekea mbinguni. Ukisoma kitabu cha Waebrania 13, 14 na 16, anakwambia hivi kwamba maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Hii inakufundisha nini? Mungu anakwambiaje? Maana hapa hatuna mji udumuo. Inawezekana watu wengi tunapofika duniani tunahisi tumefika, lakini hii dunia ni sehemu ya kupita. Japo lazima upate kila kitu unachokihitaji, ufanikiwe na utimize kusudi lako, kwa sababu lengo la kuwekwa hapa duniani ni kupimwa, kuwekwa kwenye mizani ambayo aidha itatuhukumu au itatufanikisha. Hichi kitu watu wakikijua, basi tutatenda mema, kwa sababu hapa duniani hatutoishi milele. Ni sehemu ambayo inakupima. Je, umetunza imani ya Kristo? Umeweza kuamini ili ustahili uzima wa milele, au ulipinga kwa sababu ya mambo ya dunia yalikuchanganya? Hichi dunia unayoiona hapa ni sehemu kama ni chujio. Kwa hiyo usipojua, ndugu yangu, utajikuta unatenda mema kwa sababu ya kidunia, alafu baadaye yanakuwa hukumu kwenye maisha yako. Kumbuka kule tunakokwenda, tunaenda kudumu milele. Mbinguni tunaenda kudumu milele. Isije ikafikia hatua mambo haya ya duniani yakakuchanganya, yakakulewesha, yakakuondoa kwenye process nzima ya kumwamini Mungu. Ni kweli kuna vitu vinatamanisha, ni kweli kuna vitu vinakuchanganya, ni kweli kuna matatizo unapitia. Yale yote yasikupe stress kwenye maisha yako, kwa sababu yale ni makapi mbele ya Mungu. Yale kwenye ulimwengu ujayo hakuna kuumwa, hakuna magonjwa, hakuna kuoana, hakuna mapenzi, hakuna kitu chochote. Kule ni kunywa maziwa na asali, lakini pia ni kuimba mwanzo mwisho na kumtukuza Mungu na kumwabudu na kumheshimu Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo utabadilika kutoka kwenye mwili wako, utakuwa malaika. Utabadilika kutoka kwenye mwili wako, utakuwa mtakatifu. Kwa maisha yako lazima yaandae maisha ya kitakatifu kule, kwa sababu tofauti na hapo ina maana kuna moto. Lazima tufikie hatua tusemezane yayo ili tujue kwamba kutenda mema hakuna badala yake. Ukisoma Waebrania 13, nairudia tena hadi 14 na 16, nakwambiaje? Waebrania 13 mstari wa 14 na 16 nakwambia, maana hapa hakuna mji udumuyo. Mungu anakwambia hapa duniani hakuna mji wa kudumu, haya yote ni mapito, tunapita. Lakini anakwambiaje? Bali twautafuta ule ujao. Kwa hiyo kuna mji unaokuja huko ambao hatujauingia, lakini huo ndo inabidi tuutafute. Lakini akasemaje? Lakini kwa hiyo njia ya kutafuta mji ujao ni kutenda mema na kushirikiana. Kutenda mema, usichukie mtu yeyote, usimnenee mtu yeyote mabaya, usimhukumu mtu yeyote, wala usijione wewe ni mkamilifu zaidi ya wengine. Lakini pia shirikiana na wengine, ni kwenye maombi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Usiwe ni mtu ambaye unajitenga na kujiona wewe ni bora zaidi ya wengine, kwa sababu anakwambiaje? Hizo ndo sadaka pekee zinazompendeza Mungu. Kwa hiyo kutenda mema na kushirikiana na wengine, hizo sadaka huwa Mungu anazipenda. Watu wengi hapa duniani tunahisi sadaka mpaka utoe pesa kanisani. Watu wengi wanahisi sadaka inayompendeza Mungu mpaka ulale unaomba. Ndugu yangu, kuna vitu ukifanya kwenye maisha vyenyewe vinafungua milango hata bila kujua. Kutenda wema, kuwaombea mazuri wengine, kuishi maisha ya furaha, kuwasaidia watoto yatima na wajane, kuwa tayari kushirikiana na watu wengine, kutojiona wewe ni bora zaidi ya wengine na kuwa tayari kuwatanguliza wengine. Hayo ndo mambo mema na ndo sadaka ambayo Mungu anafurahi na anasema huyu mtoto kweli ananipenda. Watu wengi hapa duniani tunahisi kukesha makanisani, tunahisi kuombewa sana, tunahisi kujuana na watumishi, tunahisi kuishi maisha ambayo watu watuone kwamba tunaomba ndo njia pekee. Hapana, kuna vitu kwenye maisha.
Nataka nikupe siri za Biblia ambazo inawezekana hujawahi kuzijua, lakini hizi siri lazima zikufanye uone mbingu, ufanikiwe, uwe tajiri, ufanikiwe na usiwe na hofu na mashaka hapa duniani. Umeumbika kutoogopa chochote na hakuna kitu cha kuua hapa duniani. Wewe umeumbika kumiliki na kutawala, na Mungu yuko upande wako na malaika wa Bwana wapo kibao tu, wapo wamekuzingira, lakini Roho Mtakatifu hatokuacha mguu wako usogezwe hata siku moja. Amini, usiwe na mashaka yote hapa duniani. Maisha yako Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.